Karibu kwenye banda letu la VETA. Kwa jina naitwa Musa Mnasi, natokea VETA Dodoma, nasoma fani ya electronics. Kwa kufundishwa vizuri sisi na walimu wetu tumepelekea mpaka kupata uzoefu wa kuweza kubuni vitu mbalimbali. Kwa mfano, tumeweza kubuni mtambo wetu wa kufua gesi au wa kutengeneza gesi kwa kutumia petroli na maji. Tunaweza tukatengeneza gesi ya kupikia, na gesi hiyo inayotoka hapo inaitwa butane gesi kwa ajili ya matumizi ya manyumbani. Kama unavyoona, labda nikuonyeshe kwa juu juu tu. Hapa kuna petroli pamoja na maji, ila kiujumla mtambo wetu unatumia upepo ili kuweza kufanya hizo prosesi zote mpaka moto unaweza kutoka na kuweza kupikia. Ndio. Labda nikuonyeshe jinsi gani unaweza kufanya kazi. Kama hapo unavyoona, hii ni demo tu jinsi gani kuelezea watu kwamba kwenye petroli tunaweza tukapata gesi ya kuweza kupikia, petroli na maji pamoja na upepo. Hivyo vyote kiviseti tunaweza kupata moto kupikia kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Na pia ina cost gharama ukilinganisha na zile ambazo zipo sokoni. Inamsaidia mwananchi wa hali ya chini naye aweze kutumia gesi. Pia tujaishia hapo, kuna ubunifu wetu mwingine ambao inaitwa Smart Stick. Hii ni fimbo ambayo inawasaidia walemavu wa macho endapo kama wakitembea ukiwa na obstacles zozote mbele au kitu chochote, objects zozote mbele, inamsaidia kutoa taarifa kwa kupiga alamu au kuweza kuvibrate fimbo yote kiujumla. Ndio. Hii naye ni sisi tumebuni wanafunzi. Na pia kuna ubunifu wetu mwingine hapa, hii inaitwa water welding machine. Ni mashine ya kuchomelea ambayo inatumia maji pamoja na chumvi ili kuweza kufanya kazi. Tumeamua kutoa ile transformer ili kuondoa usumbufu, hata ikiweza kuharibika mtumiaji au fundi aweze kutengeneza mwenyewe kwa kufanya maintenance zake ndogo. Sio lazima paka muone fundi, inakuwa ina cost gharama. Kama unavyoona hapo, natumia maji na chumvi tu kama transformer kuweza kucontrol current. Na labda moto ukitaka kuwa mkubwa lazima utaongeza idadi ya vijiko vya chumvi, moto unakuwa mkubwa. Ukipunguza moto unakuwa mdogo. Kwa hiyo fundi au mtumiaji ataelewa anahitaji moto kiasi gani kutokana na size ya chuma chake ambacho anataka kukifanyia kazi. Na pia hapa kuna ubunifu mwingine, hii inaitwa multi fraction welding machine. Ina kazi kuu tatu. Hii ni mashine ya kuchomelea, lakini inakuwa na kazi kuu tatu. Kazi yake ya kwanza ni kuchomelea vyuma vya kawaida ambavyo inafanya kazi kama hiyo. Kazi yake ya pili ni kuunganisha vitu vya aluminium. Na kazi yake ya tatu kwa ajili ya kuweza kuchaji beti. Kwa hiyo basi, kwa hivyo hata ukienda site labda umeme umekatika, lile lile beti ambayo ulitumia kulichaji inaweza ikaiendesha hii mashine kwa ajili ya kuweza kufanya kazi. Sasa tunatoa mafunzo mengi sana kama mnavyoona, inamsaidia mtu kuweza kupata ajira yeye mwenyewe na kuweza kubuni vitu mbalimbali kuweza kuisaidia jamii.